Kwa huduma ya visima vya kisasa, karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu amesindikizwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho ndugu John Heche, kumradhi, John Heche amesindikizwa vile vile na Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na Odero na viongozi wengine waandamizi. Karibu sana.
Asante sana. Jana nilipoenda kumpa Mama Sarungi pole nyumbani, alisema nimwite Veronica jina lake. Akasema watu wote wa nchi hii wengine wanamuita Mama Maria, wengine wanamuita nani, wengine wote wanamuita Mama Sarungi. Lakini yeye anasema yeye ni Veronica kama nakumbuka sawa sawa. Sasa kwa vile mama uliniambia nikuite Veronica, naomba nifanye hivyo. Veronica, mama yangu, mama yetu, na wanao ambao wako hapa, Veronica mwenzako, na hao ambao kwa sababu mbalimbali hawako hapa, naomba mniruhusu niwape pole sana kwa kuondokewa na baba, kwa kuondokewa na Profesa Sarungi. Na kwa wale wote ambao walikuwa wanafunzi wake na wale wote waliokuwa wafanyakazi wake wenzake na wazee wenzake na wategi wenzake, naomba niruhusu niwape pole sana. Tumekuja kusherehekea maisha yake. Nafikiri ni sahihi kusema kwamba Profesa Philemon Sarungi amevipigana vita vyake vizuri. Nafikiri ni sahihi kusema mwendo wake ameutembea vizuri. Nafikiri ni sahihi kusema imani yake kwa wananchi wake na kwa nchi yake ameilinda. Mimi ambaye sijawahi kuwa mwanafunzi wake wa mifupa nafahamu mambo mengi sana juu ya mifupa. Kwa ninafahamu umuhimu wa kazi aliyoisomea, umuhimu wa kazi aliyoifundisha, umuhimu wa kazi ya kutibu mifupa aliyoifanya kwa umahiri mkubwa sana. Na mimi na utaalamu huo kidogo. Kwa tuko hapa kusherehekea maisha ya huyu Mtanzania wa kipekee kabisa. Kuna nini la kusema zaidi? Kuna nini la kusema zaidi? Nafikiri uwepo wa watu wa aina hii katika dunia hii unafanya maisha ya dunia hii kuwa mazuri sana. Uwepo wa watu wa aina ya Sarungi unatuwezesha kuwa na imani kwamba bado inawezekana kutengeneza nchi na kutengeneza jamii iliyo bora zaidi. Wanafikiri ni vema na ni haki tumshukuru Mungu kwa maisha ya Profesa Philemon Michael Sarungi. Jana nyumbani kwake nilikutana na Rais Jakaya Kikwete.
Mheshimiwa Rais akasema katika ubishani mwingi sana aliokuwa anafanya na Profesa Sarungi ulikuwa ni wa Simba na Yanga. Akasema kwenye hilo hawakuwahi kukubaliana. Na mimi ni Yanga, sasa sitaki kusema sikuwahi kukubaliana na Profesa Sarungi. Naomba tu tumuombee Profesa Sarungi huko aliko, awe na mapumziko ya amani ya milele. Amen. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Amesema ya kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na hivyo hujui kama wenda mngepishana na Profesa Sarungi. Sasa kwa kuwa Profesa Sarungi alikuwa anapenda sana Simba, ni mikono ya wanasimba juu tafadhali. Salamu kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi, ambayo itawasilishwa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert John Chalamila. Karibu sana Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe.
Asante sana waombolezaji wote. Sina hakika Mzee Sarungi angekuwepo juzi tulipotangaziwa kwamba mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga imeahirishwa, angereact namna gani? Kwa sababu mzee alikuwa ni mnazi wa Simba kweli kweli. Lakini naamini asingekubali upuuzi wowote ule wa kuifanya ligi yetu ionekane haina maana na inaendeshwa na vilabu viwili tu kati ya vilabu 20 ambavyo vinashiriki kwenye ligi. Na naamini angewakaripia viongozi wa ligi na viongozi wa timu zetu hizi mbili. Kwa sisi ambao tumekuwa miaka ya 90, picha ambayo mara zote inatujia tunapomsikia Profesa Sarungi, na hasa katika nyanja ya michezo, ni picha ambayo alikuwa anamvisha nishani George Magere Masatu katika mechi ya fainali kati ya Simba na Stella Artois ya Abidjan. Yeye akiwa waziri wa elimu na utamaduni wakati ule, anapaswa kuvisha nishani wachezaji, lakini unamuona anamvisha Masatu nishani yeye mwenyewe akiwa na huzuni kubwa sana. Na ndio picha maarufu sana ya Mzee Sarungi katika nyanja ya soka. Na hapa tumesikia mambo mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na mzee wetu, ambao ni wa kizazi cha chini kabisa ya kina mzee Warioba, mzee Butiku na mzee Kinana. Tumejifunza ambayo hatukuweza kuyaona moja kwa moja. Lakini baadhi yetu, pamoja na kwamba ni wa vizazi vya chini sana, tulipata na bahati ya kulelewa na mzee Sarungi. Nilipoingia bungeni mara ya kwanza mwaka 2005, yeye pamoja na wazee wenzake wawili, mzee William Shelukindo na mzee Jackson Makweta, walijitolea kunilea, maana nilikuwa naonekana mkorofi sana. Kwa mwingine mzee Sarungi na mzee Makweta, nikiwa nimemaliza kuzungumza bungeni, wananipeleka kantini ya bunge. Mmoja amenishika mkono huu, mwingine mkono huu. Wananikalisha, wanaanza kunieleza, hiki ulichoongea sivyo. Wewe kama kiongozi unapaswa uchague maneno, unapaswa kuongea hivi. Kwa hakuwa tu mlezi kwa watu ambao amewafundisha au kwa kina Veronica, alikuwa mlezi kwa kila mtu ambaye aliweza kutokea katika maisha yake. Na maelezo ambayo yametolewa hapa na wazee wenzake, madaktari wenzake na viongozi wengine yanaonyesha mzee Sarungi alikuwa ni mtu wa namna gani. Na tunaweza tukaamua kama taifa kuenzi mashujaa wetu au kuacha mashujaa wetu wapite tu. Na Profesa Muhongo hapa amezungumza kwa namna ambayo kama watu wa Moi wasipomuenzi kwa Moi, Basi wao Mara watamuenzi kule Mara. Nafahamu vijana wa Mara wakina Warioba, wakina Butiku, labda wangependa kumwenzi kule Mara, lakini mzee aliyelala hapa mbele yetu hakuwa wa Mara tu, alikuwa ni wa Tanzania nzima. Kwa wabunge mlioko hapa, mna wajibu. Sheria namba 7 ya mwaka 1996 ambayo imeanzisha taasisi ya Moi inarekebishika bungeni. Pelekeni muswada binafsi bungeni kubadilisha kifungu cha 3 cha sheria ile ili taasisi ya mifupa ya Moi iitwe Philemon Sarungi Orthopedic Institute. Hii ndio njia ambayo tunaweza kuenzi wazee wetu haya ambao wameshiriki kwa mikono yao kulijenga taifa hili. Profesa Sarungi, tangulia. Watanzania umewatumikia kwa uwezo wako wote, umeyaishi maisha yako, na naamini wengi wetu hapa hatusikitiki, tunasherehekea maisha yako. Tangulia mzee wetu, wote tutakuenzi, na naamini wabunge wetu watafanya lile ambalo linastahiki kufanywa. Nawashukuruni sana, asanteni sana.